Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Taarifa za sasa hivi ni kwamba William Ruto, KPA boss, involved in an accident, daughter dies in tragic Taita Taveta Road crash. Kwa undani kidogo, grief has struck the family of William K. Ruto after a terrible road accident in Taita Taveta County. The crash happened on Saturday morning while he was traveling with family members. His daughter died from injuries suffered during the tragic accident. Reports from the area say the vehicle carrying the KPA boss and his relatives was badly damaged. Witnesses said the car lost control along a stretch of road known for sharp bends and steep hills. Emergency responders arrived quickly, but the daughter could not be saved. Captain Ruto survived the crash but suffered injuries that required urgent medical care. He was rushed to a nearby hospital before later being transferred for further treatment. Doctors have not yet shared full details about his condition, though officials say he is receiving close attention. Police officers and rescue teams continued working at the scene as investigators began examining the cause of the accident. Authorities want to know if speeding, poor visibility, or mechanical problem played a role. Officers are also speaking to witnesses who saw the moments before the crash. The road where the accident happened passes through hilly section of Taita Taveta that drives often described as risky. During rainy periods, the surface can be slippery or become slippery, and visibility may drop. Local residents say several crashes have been recorded along the same stretch. Captain William K. Ruto has led the Kenya Ports Authority since March 2023. He is known in the maritime sector for decades of experience in shipping and port operations. His leadership has guided more expansion plans at the port of Mombasa and other national projects. News of the accident spread quickly across the country, and messages of sympathy began pouring in. Colleagues at KPA described the loss as painful and heartbreaking. And leaders also wished the managing director a quick recovery as his family faces a difficult moment. The tragedy has also renewed concern over rising road accidents across Kenya, especially during busy holiday travel periods. Earlier reports confirmed another deadly crash along the Nairobi-Nakuru highway. Safety officials continue urging drivers to slow down and follow traffic rules as investigations to continue. Authorities have also asked motorists using roads in Taita Taveta and nearby counties to remain careful. The family of the KPA chief has requested privacy as they mourn the young life lost in the heartbreaking accident. Ndo taarifa ambazo tuliamka nazo asubuhi ya Jumamosi hii hapa, na kiukweli kipindi hiki hapa tumekuwa na ajali nyingi sana. Hata sasa hivi wakati napitia pitia hapa kwenye mitandao ya kijamii niliona kuna nyingine imefanyika, sijui ni Kariandusi ama ni wapi. Kuna inaitwaje hizi, sisi waga tunaziita chopa hizi Nissan hizi ambazo zilikuja hizi mpya. Nimeona kabisa imepata ajali, sijui ni Kariandusi au sehemu gani, but again ni wakati watu wana travel sana, ndio unakuta most of the time pia weather imekuwa mbovu, but ukiachana na swala la weather, kumekuwa na issues nyingi, watu wana haya magari pia kwenda nazo sehemu tofauti tofauti. Kwa unakuta mtu maybe aliendeshaga gari zamani au kipindi cha nyuma sana, anataka tena kuendesha long distance na vitu kama hivyo. So sababu ni nyingi. The only thing mimi I can say kutoka kwa I mean the only thing naweza nikasema kutoka kwangu hapa ni sometimes tuwe tu makini, tujaribu tu. Okay, ajali unajua inatokea, ina kinga. Mimi hata juzi wakati natoka Kakamega, kuna watu si waliniwekea chuma au ndo what happened, mimi na drive naona ni kama wengine wako huku, wengine wako huku, mi nadhani kamba imewekwa katikati, kumbe chuma. Imebidi nimepita nayo tu, gari likaharibika. So kuna mambo mengi tu ambayo yanaendelea, yaani ajali sometimes hata sio si mtu ajui kuendesha au nini, mambo aga yanatokea tu. The only thing mimi naweza nikasema ni watu wawe makini sana. RIP kwa KP, I mean kwa familia na KPA boss William Ruto ambaye amepoteza mtoto wake wakati wanasafiri. Ni moment ambayo ni nzito kidogo kwa familia, but again ndo taarifa ambayo nilitaka nikupe mtazamaji. In case kama kuna kitu kingine kitatokea nitakuja nayo, but again ni muhimu sana niwafahamishe team Double Updates kuhusu kazi ambayo tulifanya mwezi jana tukikaribisha kazi ya mwezi huu ambao tupo. But before nikupe utaratibu wa mwezi huu, nadhani tumalizane kabisa na mwezi uliopita, na hii ndo shughuli ambayo tulifanyia Amos kutoka Kakamega, and kila kitu kilikuwa vizuri sana, mnaweza mkaangalia, alafu ndo tumalizie.
Asonga.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona wacha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu, lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah! Hadi.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali paka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, Tasema ni asante.
Shule tunampeleka. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.
Safi kabisa, asanteni sana Team Double Updates kwa kazi nzuri hii ambayo tunaendelea kufanya mosmos. Huwa ninasema hivyo, polepole tu tutafanikiwa. On the other side, kwa sababu mambo ni mengi sana kwenye ulimwengu wa siasa, William Ruto amerudia kwa mara nyingine tena, this is the second time anaizungumzia hii hapa, na anaamini hata kwenye uchaguzi ambao unakuja swala la Mount Kenya sijui haijampa kura, sijui hawezi kupata kura nyingi. Amesema hizi stories za Rigathi Gachagua Mlima Kenya, hizo ni propaganda ambazo zinatengenezwa ili yeye kutishiwa, kuuziwa uoga, ili ionekane kabisa huko mlima hawezi kupata support na vitu kama hivyo. So karudia mwenyewe akasema hawa ndo watu ambao walimweka kwenye nafasi hiyo na haiwezekani, yani kivyovyote vile atapambana ili na Mlima Kenya hiyo, umenielewa, ambao wanaona kabisa hawezi wakampa kura, watampa kura 2027. Je, Is this possible? Kitu ambacho William Samoei Ruto anajaribu kusema hapa kuhusu Mlima Kenya.
In politics, President William Ruto has dismissed those saying he will not secure Mount Kenya votes in the 2027 general election, affirming that he will continue engaging the region that played a key role in his election in 2022. Speaking in Nyeri, the head of state accused the opposition of spreading propaganda with the intention of misleading the public and undermining his administration. Let's get more from Margaret Kimathi, reporting from Nyeri.
A day after former President Uhuru Kenyatta and former Deputy President Rigathi Gachagua met at a funeral in Kirinyaga County, in what was widely seen as a symbolic reconciliation, President William Ruto toured the Mount Kenya region. The head of state spent the day in Nyeri County attending the AIPCA oil consecration ceremony, where he maintained that his visits to Mount Kenya region are development-driven and aimed at fulfilling the promises he made to residents during his campaign.
Kila mtu apime na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto? Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana.
The president accused the opposition of misleading the public and undermining his administration through propaganda.
Watu ya kuongea barabarani, oh, porojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo, ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi ingine ya kufanya. Mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa.
Tulichagua serikali itufanyie nini? Kazi. Je, itafanyaje kazi kama sisi kazi yetu ni kuivuruga na kelele kila siku? Tuache wale wanataka kupinga serikali waendelee, lakini wananchi tuachie serikali nafasi itende kazi tuliyoipatia ambao ni faida kwetu. Wewe ambaye unashindwa kwa nini mimi ninatembea na rais, nimekujibu, na hiyo ndiyo jibu langu, na nitaendelea kutembea na rais kwa sababu anatenda.
This comes amid heightened political discourse over the influence of the Mount Kenya vote ahead of the 2027 general election.
Your Excellency and the presiding.
Margaret Kimathi, NTV.
Well, here in Nairobi, the opposition has accused
Let's wait and see. Wacha subiri tuone ni kitu kipi kitafanyika. But mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema, sawa, inawezekana isiende yote hiyo Mlima Kenya, lakini yeye kupata alichokipata 2022 itakuwa vigumu sana, kwa sababu anayeitwa Rigathi Gachagua naye ameplay part kubwa sana kuwaondoa watu UDA na watu wamemwamini, yani apende asipende, kuna asilimia kubwa kabisa ya watu ambao wanaamini kwamba William Samoei Ruto ni msaliti na aliwasaliti. Na kitu kingine pia ambacho kinaonyesha kwamba inaweza ikawa ni mlima kwa upande wake ni swala la ukiangalia vizuri utagundua hapa kwa Deputy President, unajua hapa kwa Kithure Kindiki kumekuwa na issues nyingi sana kwamba atabaki hatabaki, 2022 wapewe ODM. Ukiangalia hata ile nguvu ambao wanayo ODM ambao bado ni ya wasiwasi, ni kama inazidi hii ya Kithure Kindiki, and they are like kama ni nusu ni nusu, then sisi tupe unaibu wa rais, nazungumzia ODM, then president wabaki nayo wale wa UDA. Na tukizungumzia UDA ni pamoja na Ruto, Kithure. So Kithure lazima awe sacrifice, aondolewe ndo ODM ipate nafasi hiyo ya 50-50. Sio kama unanielewa. So na hiyo tu yenyewe unaona kuna issue sehemu, sio kama unanielewa. Automatic tu mwenyewe ukiangalia utagundua hapa there is something going on, kwamba inaweza ikawa ni vigumu sana Kindiki kufanikiwa. Na ukiona hivyo Ruto anajaribu kutoka, kwa sababu kama mlima ingekuwa strong, sidhani kama angemtoa Kindiki. Kindiki angeendelea ku maintain as much as ana kura zingine, but angeendelea tu ku maintain. But again kuondolewa kwake ambao ODM wanajaribu kusukuma, hata ODM wenyewe wanajua Kindiki ana hiyo nguvu, na that's the reason why wanaendelea kupush kupush kupush. But again let's wait and see. Amesema Mount Kenya bado atapata kura kwa sababu ndo wanaamini walimweka sehemu ambapo yupo. So sawa, wacha subiri tuone itakuwaje. Mtazamaji wangu, maoni yako ni gani? Achia maoni yako kwenye uwanja wa comment.
Lakini muhimu zaidi, make sure una like the video, comment, support sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.